Kihesa Neti 2024. Tumaini la milele. Basi ninawaalika wote katika mfululizo wa masomo haya, nikiwa nimepokea jumbe mbalimbali kutoka kule Tarime, kutoka kule Mwanza, kutoka kule Ukerewe. Wote wanaotufuatilia Bwana wabariki sana. Endelea kubarikiwa katika mikutano hii, hautabaki kama ulivyo. Endelea kutufuatilia vipindi kuanzia cha kwanza. Nyimbo zetu ni za viwango. Haleluya. Tuna kwaya mbalimbali hapa na zingine zina, na Bwana akubariki sana. Wapendwa, kabla sijaanza somo langu siku ya leo, ninaomba ya wanaume wote. Wanaume mlioko hapa katika mkutano mtasimama, na wale walioko katika nyumba zao, kasikia ombi hili linakuhusu. Simama uliyeko katika mkutano huu ikiwa wewe ni mwanaume. Hii leo tuna changamoto, kuna wanaume ambao hawajajua ni wanaume, wameshahama. Ikiwa hujahama, tafadhali simama, maana ombi hili linakuhusu. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu mweza wa yote, mbele yako wamesimama wana wako ambao umewaumba kwa mfano wako. Wewe ni Mungu ambaye hudhihakiwi, ni Mungu ambaye umewafanya kuwa vichwa vya familia zao, kama ambavyo Kristo wewe ni kichwa cha kanisa lako. Ni wanaume ambao umewapa misuli ya kuweza kufanya kazi. Ni wanaume ambao umewapa emotions zilizotulia, umewapa uongozi, umejenga mambo mengi ndani ya mioyo yao, umewapa utawala, umewapa uthabiti katika utendaji kazi wao, umewapa mioyo ya uvumilivu ya kuweza kuishi na watu kwa miaka yao yote. Baba, zipo changamoto mbalimbali zinazo, ni fedha, ni afya, ni uvumilivu, ni matamanio ya kimwili, kwa changamoto za aina ziwazo zote, Baba na Kristo wa neema yote, naomba ukapate kuwashindia. Waimarishe katika pendo lako, bubujika ndani ya mioyo yao upendo usiokuwa na kipimo, tukapate kielelezo cha Baba wa mbinguni kupitia kwa wanaume hawa. Bariki taifa hili, wape msimamo wa kutulinda na kutulea kama mama wa watoto wao, kama dada zao na kama watoto wao wa kike. Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa unatenda. Ni katika jina lako Yesu mkombozi wetu tumeomba, amina. Bwana awabariki sana. Baada ya ombi hili la pekee kwa wanaume hawa, kesho tutaendelea na kundi jingine, na ninaamini mpaka mwisho wa mikutano hii mibaraka kutoka juu mbinguni itafurika. Somo la leo, sema mhm. Somo la leo linasema matayarisho binafsi kabla ya kupata mwenzi wa maisha. Matayarisho binafsi kabla ya kupata mwenzi wa maisha. Kama nilivyoweza kutoa utangulizi hapo awali, nilisema kwamba tutaanza na vijana, kisha ndoa na kisha watoto, lakini tutaenda katika umri wa utu uzima, habari ya kujiandaa kwa ajili ya kustaafu, lakini habari ya kujiandaa, kuandaa moyo wako katika mazingira ambayo mwenzi wako, rafiki yako wa karibu, mtoto wako ameondoka duniani, na sasa ni jinsi gani unaweza ukachukuliana na ile hali ya upweke, huzuni, na bado ukaendelea kuliona tumaini la milele. Usikose katika mfululizo wa masomo haya, utaendelea kubarikiwa. Matayarisho ya kuingia kwenye ndoa yanaweza kusemwa kwa neno moja tu, ni uchumba. Lakini ndoa bora na uchumba bora. Sasa wale ambao kupitia katika uchumba sijajua ilianza na nini. Haya, neno la Mungu ni mwongozo wa maisha ya kila mmoja. Na hivyo neno la Mungu ndio msingi thabiti wa kukufanya uanze mianzo iliyo imara kwa ajili ya kesho iliyo imara pia. Haleluya. Ukisoma Zaburi ya 119 na ule mstari wa 105 utakuta maneno ya Mungu yanasema, neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Ikiwa neno la Mungu utalikubali likutawale, hautatembea gizani, itakuwa taa na mwanga, na siku zote utaona mambo yaliyo nuruni ya waziwazi. Hutadanganyika, hutadhihakiwa. Haleluya. Nami nasema kwa kuwa tu uchumba bora, kwa kuwa tu nyumba bora inaanza na msingi kama picha inavyoonyesha, kwa kuwa tu nyumba nzuri inategemeana na msingi ulio imara, nami nasema uchumba bora ndiyo msingi wa ndoa bora.
Uchumba wako ni wa aina gani? Tangu siku mmefahamiana, tangu siku ya kwanza mmefahamiana, tangu siku ya kwanza mmefahamiana, mchumba mmeanza kugombana, mchumba mmeanza kutukanana, hali si shwari, mnahema, mnawayawaya kama mlevi. Siku ya kwanza tu uko wapi? Mmeshatibuana. Mwezi wa kwanza, wa pili hapatoshi, watu wameshaanza kuwapa ushauri. Sasa wakianza kuwapa ushauri kwenye uchumba wa ugomvi, kwenye ndoa watu watafanya kazi gani? Hebu muulize rafiki yako, aro. Muulize kama umetoka Mara hivi, aro. Hivi kwenye uchumba ukipepelewa, kwenye ndoa watu watafanyaje? Si watakukokea moto? Jiulize mambo yako yamekaaje? Ikiwa uchumba bora ndio msingi wa ndoa bora, nami ninakwambia anza na nguvu nzuri ili umalize na nguvu nzuri pia. Haleluya. Wapendwa, kanuni za kibiblia kuhusu uchumba ndiyo sehemu yangu inayofuata. Kanuni za kibiblia. Biblia imeandikwa kwa ajili ya kutulinda na kutusaidia tuweze kujua jinsi ya kuwa na ndoa bora. Kanuni ya kwanza ni kuheshimiana. Ni sheria ya kimbingu. Hii inatoka Kutoka 20 mstari wa 12. Mheshimu, ndiye mama mtarajiwa wa watoto wako, ndiye mwangalizi wa mali zako huyo unaenda kukua nayo katika uchumba. Kama heshima hakuna, sasa hivi tu mmeshaanza kuambia usinizingue. Sasa mchumba anawezaje kukuzingua? Bado mpo, yani ndio kwanza mmepanda mbegu, ndio kwanza hata mbegu haijamea, tayari mmeshaanza kuita na oya. Sasa ameshakuwa oya tayari, umeshashindwa kumuita hata jina lake lile zuri, Rose. Umeshindwa kumuita Esther. Umeshindwa. Unamuita Ea Msela. Ea Msela. Mchumba wa Kikristo? Hapana. Mwambie rafiki yako hapana. Mheshimu. Heshima hii inaongelewa katika Biblia sio heshima kwa wazazi tu, heshima hata kwa mtu wako wa karibu. Huyu anategemea kuwa mtu wako wa karibu, ni msiri wako wa karibu ambaye tunategemea umtazame kwa heshima. Mheshimu. Na hii heshima ni kote kote. Kaka mheshimu dada, dada mheshimu kaka, ili ya mambo yenu yaendelee vizuri. Unamsema kwa watu, umeshawaambia rafiki zako, tena unamsema kwa yani anajikomba komba huyu, wewe umeshaanza kumsema kwa maneno mabaya halali, yani nimemweka hapa. Kweli sio maneno ya heshima hayo. Achomoki huyo, hapumui. Hapana. Lakini kanuni namba 2 nasema usafi katika mwenendo, tabia. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 8, sura ya 5 mstari wa 8, ni heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Ni heri wenye moyo safi. Moyo wako ukoje? Tabia yako je, inanuka mtaani? Unanuka? Maana hata wewe usiposema kuna watu wanaokufahamu watamwambia. Uwe mtu safi kwa mwenendo, tabia ni mojawapo ya kanuni ya kibiblia ili wewe uweze kuaminika katika usemi, katika matendo na mwenendo wako. Haleluya. Jambo la tatu, wale mnaoangalia kiambaza au katika skrini zenu, namba 3 imeandikwa namba 1, utanisame. Kujitawala. Ukisoma Mithali 25 mstari wa 28 nasema asiyetawala roho yake ni kama mji usio na ukuta. Huwezi kujitawala, unalipuka tu. Umepiga simu haipatikani, ikija kupatikana umeshalipuka. Ninawaambia wakaka na wadada, mtu anayelipuka kwenye uchumba, kwenye ndoa, oho, atalipuka kama bomu. Yale mabomu ya Mbagala. Yaani atakulipukia hata mbele za watu. Ulikuwa wapi? Hey, ina maana simu hiyo wewe, taratibu, taratibu, taratibu. Yaani hujamuoa tu analipuka na kurupuka. Na wewe hujaoa tu bado tayari umeshajiaminisha unalipuka. Uwe na uwezo wa kujitawala. Tawala hisia zako za chakula. Tawala tamaa yako ya chakula. Umetolewa basi mtoko. Umetolewa mtoko, unafika unaagiza maandazi. Unaagiza chapati. Unaagiza kuku choma na kuku ya mchuzi kwa hela ya mwenzio. Ah, jamani. Tawala. Tawala rafiki, haipendezi. Alafu nani alikwambia kwamba nitawaambia kanuni baadaye, sheria za uchumba? Zipo sheria kama 15 hivi. Nitakwambia baada katika tunapoendelea.
Nani alikwambia kwamba unapoenda na rafiki yako kwenda kupumzika mahali au kuongea lazima yeye ndio akununulie chakula? Umekuwa mdoli. Na wewe jitolee. Amenunua soda, nunua chakula. Unakaa kama mdoli. Nani alikwambia ni kazi ya wewe kulishwa tu kama kinda ndege? Ham, unameza ham. Hapana. Sio mahusiano ya sasa, yalikuwa ya zamani, ya enzi ya bibi zetu, sio leo. Wadada mnanisikia? Amenitoa out, kaninunulia kila kitu, kanipa na pocket money. We jizi. Wapendwa, kanuni nyingine ni mawasiliano. Yakobo 1 mstari wa 19 hadi 20 inasema, uwe mwepesi wa kusikia, sio kusema, maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Yaani wewe unakurupuka tu, unaongea pepe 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 pepe, hasira nje nje, majibu ya mkato. Yaani kidogo tu wewe ndio umeumizwa tu, wewe ndio umekwazikaga tu, wewe ndio unaombaga tu msamaha kila wakati. Utasema samahani fulani, simu yako sikupokea. Ulikuwa wapi? Samahani, ilikuwa jikoni. Kwa hiyo ukiwa jikoni ndio huwezi kubeba simu. Samahani, samahani kama 8 hivi, bado unakoroma. Hapana, hatuendi hivyo. Mahusiano ni kuchukuliana, kubebeana, kuwasiliana vizuri, kutendeana mema, kuelewana. Yaani unamuelewa mwenzako kabla hajaomba hata samahani. Unaandaa moyo wako kusema nimekusamehe kabla hujaombwa msamaha. Haleluya. Huo ndio moyo wa Kikristo. Lakini kanuni ya 5 ni kukubali kuongozwa na Mungu. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usijitegemee akili zako mwenyewe. Umeongozwa na Mungu kwenda kuongea na Jeni? Umeongozwa na Mungu kwenda kuongea na Debora? Au umeongozwa na matamanio ya macho yako? Na umekomaa, unaona mazingira sio, kuna vitu unaviona dalili sio nzuri, lakini umekomaa. Mungu anatoa viashiria mbalimbali. Bado umekomaa, maana unaongozwa na matamanio ya kibinadamu. Ukienda kupiga magoti kuomba, auombi kwa moyo ulio wazi. Unaomba Mungu msaidie Jeni anikubali. Wewe hujamuumba wewe. Aliyemuumba ndiye anajua anakufaa au afanyiji hakufai. Lakini maandalizi binafsi ya kutafuta mwenzi, jambo la kwanza, jitafakari binafsi bila kujidanganya na kujihoji ikiwa upo tayari kuishi na mwenzi. Jiangalie mwenyewe, yani ukijiangalia, hebu jiangalie kwanza kaka unayenitazama. Na hizi yebo nilizokuja nazo kwenye mkutano. Na huu mguu ulivyopauka kama tangawizi. Ukijitafakari unakurupuka, hujaoga, unaenda matukio muhimu. Unatoka matukio ambayo ni ya muhimu, unaenda umevaa t-shirt imeandikwa mortuary attendant. Alafu unasema wewe uko tayari kuoa. Kitanda chako mara ya mwisho kutandika ni mwezi wa 4 tarehe 6. Unaenda kuishi na mtu ambaye shuka tu hufui. We mdada uliyeko hapa, wewe tu bado hujajiweza kujilea, utaenda kulea familia? Usijidanganye, jiambie, fanya self introspection. Je, niko tayari? Niko tayari kweli mimi? Yaani mimi mwenyewe, kuna dada mmoja aliwahi kuniambia neno moja. Nitasikitika kama naye ananisikiliza hapa nilipo. Aliwahi kuniambia hivi, madam, yaani mimi hata nikijiuliza kwamba nijioe mimi, siwezi kujioa. Huyo dada aliniambia. Yaani kwa maisha yangu tu nilionao ninavyojifahamu, hata nikiambiwa ninajioa mimi mwenyewe nitajikataa. Na wewe mdada unayenisikiliza na kunitazama, ukiambiwa ujioe wewe utaweza kujioa? Unavyojifahamu. Kuna watu ambao hawawezi hata kujioa wao wenyewe. Sasa na wewe usijidanganye. Lakini jambo jingine, jichunguze akili yako kihisia. Akili yangu kihisia ikoje? Je, hisia zangu zimefikia hali ambayo ninaweza nikajitawala kihisia kiasi kwamba hata nikimwongeza mtu mwingine maishani mwangu, hisia zake, hisia zangu zinaweza kuishi na mtu mwingine nikamwongeza juu yangu na bado nikaji. Amefundisha hapa Daktari Pasco, Bwana akubariki sana. Kuna watu ni wagonjwa kihisia, hajashinda ubinafsi na yuko busy anatafuta mchumba. Sikia, jiulize maswali yafuatayo. Je, unajali wengine wanavyojisikia? Mtu anapokuwa anaumwa, je, unajisikia kwamba anapaswa kuambiwa pole? Au anapoumwa anapaswa kuletewa angalau maji amezee dawa? Anapaswa kutembelewa hospitalini?
Hujawahi kwenda hata siku moja kwenye msiba, hujawahi kwenda hata siku moja hospitali kumsalimia rafiki yako ambaye anaumwa. Unategemea mke wako akiumwa utajali? Subutu yake. Ah, we naye bana, chukua dawa meza bana, mimi nenda zangu. Hujawa tayari kihisia kuingiza upendo wa mwingine na kujihisi kama wewe ni yeye. Halo, ni matayarisho wapendwa. Lakini jambo jingine, upo tayari kubadilika unapopata wazo jipya. Watu ni wagumu kama njugu zilizokosa moto. Choroko ni mgumu. Ukimpelekea wazo jipya au ushauri ambao anatakiwa kurekebisha jambo, anakasirika. Mimi mtu kama huyo huwaga najua kwamba hapa ana matatizo kwenye hisia. Kwanza mengine ni hapa, mengine ni hisia zake haziko sawa. Kwa nini ukasirike unapoletewa wazo? Ni njia ni mbili tu, lipokee. Ukiamua kulitekeleza, litekeleze. Ukiamua kuliacha, mwachie aliyekupa na bado ubaki sawa. Kwani anakulazimisha akuchapi? Una sababu gani ya kukasirika? Unakuja mzima mzima. Bado, bado, mwambie rafiki yako bado, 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 ukiwa una tabia hiyo. Wapendwa, upo chanya na unavutiwa na watu na watu wanaweza kukusogelea kirahisi. Wewe mwenyewe hapo ulipo, hapo unapojitafakari, unatafuta mchumba au unataka kuchumbiwa, watu wanakusogelea au wakikuona sema huyo mwacha na ulimwengu wake. Ukija kwenye mikusanyiko kama hii unakaa chobisi mwisho, tena upo tu unatafuna kuta za midomo yako ni salamu kwa watu hutoi, tabasamu ni tabu, tazama umekula ndimu. Bado subiri uwe na uwezo wa kuwa na mvuto, watu wakikuona huko mahali fulani waje wasema, oh, fulani habari za leo, uwavute, wavutiwe na wewe. Utahisi kwamba mimi naweza nikavutiwa na mtu. Kama bado watu hawakuvutii, yani watu wanakukwepa, maana uko tough. Bado hata mwenzi pia atashindwa kukaa na wewe vizuri. Tulia kwanza, tengeneza maua kwanza ili nyuki waweze kusogea. Haleluya. Subiri uchavushwe kwanza. Haya, jambo la tatu. Je, unalenga kufikia lengo pamoja na wengine? Au wewe mambo yote unayowaza, akiwaza akifungua mdomo, mimi nafikiri kwamba nitaishi Mwanza. Unaishi Mwanza wewe na nani? Mimi hujaniweka yani katika mjadala. Mimi nawaza nitakuwa mkulima. Alafu auruhusu yule rafiki yako ambaye unasema unataka kuanza naye mahusiano, naye mchange basi malengo yenu. Hebu hivi basi pamoja. Yaani wewe ukiwaza unawaza kwa kutumia ni bado kwa ubinafsi kana kutembelea, bado hujawa tayari. Haleluya. Je, unapoishi au unapofanya kazi wanakuamini? Wewe ni tegemeo? Wakitengeneza kamati ndogo ndogo za utendaji, je, huwa unapewa kuwa mwenyekiti? Kanisani unakosali unakaa kazi kokote. Yaani ukijihoja hayo tu unahisi kwamba hapa kuna kazi. Kwenye kwaya unakaa cheo kokote. Wewe ni tegemeo ofisini kwenu. Wakija kutaja pale, jamani, zifuatazo ni kamati za makambi. Mpaka zedi haumo. Jioji, mimi sio tegemeo, mimi ni doja. Kazi zikipangwa mimi nakimbia, na hivyo ni ngumu sana kuweza. Lakini hatua ya tatu ambayo nasema ni ya mwisho, baadaye ninafunga. Umejiandaa kiuchumi. Kesho nitaendelea hapo, umejiandaa kiuchumi, na kisha nitamaliza. Umejiandaa kiuchumi, unategemea kwenda kuishi wewe mwenyewe umejishindwa. Hata ndala za kuogea unavaa za nyumbani kwenu. Ndala za kutembelea pale nyumbani unasubiri mtu atoe mguu aache mlangoni ndio wewe uchomeke. Hata yebo za buku mbili kwenye mtumba umeshindwa kununua. Unaenda mjini kuzunguka huko unakuta ndizi zinauzwa bei rahisi zimeshushwa na mafuso kutoka Mbeya. Huwezi hata kusema nimekuta ndizi bei rahisi, ngoja nijitolee kununua ndizi za 2000 nipeleke nyumbani angalau wakale chakula cha leo. Bado unaona kwamba unapaswa wewe tu kulishwa, huwezi kujisikia hata kutoa. Unaweza kiuchumi. Je, una uwezo wa kufuata bajeti? Je, unaweza wa kutunza fedha? Je, una uwezo wa kuwekeza? Je, uko wazi katika kipato chako? Wapendwa, ikiwa uwazi katika kipato chako, bado watu hawajui jui una shilingi ngapi, unasubiri mwizi aje akuibie ndio ulie nimepoteza 200,000. Oh, bado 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 sana. Wapendwa, nawatia moyo katika jioni ya leo, ikiwa yote haya ni changamoto na kuna machache tu ambayo sio changamoto, na kuomba ambavyo vinaendelea, Tutajiona uko sawa na hatimaye utaondoka kumfuata Esther bin Ruben ambaye atakuwa mwenzi wako wa maisha.